Nitakupa fresh tu yani.
Bwana we.
Eh.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Tuanze moja kwa moja kwenye point.
Moja kwa moja bwana, ALIKIBA yupo ama hayupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania hii?
ALIKIBA yupo kwenye game.
Sawa.
Na katika ngoma zake mbili ambazo nimezisikiliza ambazo ndo mpya za sasa hivi yani. Anafanya poa na zime yani nzuri tuseme yani. Amekuja kitofauti. Unaona? Kuna nyimbo moja kaimba na wadogo zake akina Tuga, alafu kuna moja kamshirikisha Mnigeria sijui nani sijui yule, si unajua?
Rude Boy.
Yeah. Amefanya vizuri mule. Kwa hiyo mimi naona mtu ambaye ameona changamoto na anabadilika na yani anaondoka kule kwenye uzamani anakuja kwenye sasa hivi sasa. Kwa kumbe wanataka mimi niimbe hivi, acha mimi niimbe hivi na mimi namsupport. Kwa hiyo yani yeye katika ngoma zake hizi mbili ambazo mimi nimeziona mwenyewe binafsi mwenyewe nimeziona, bado nyingine sijaziona na zingine kashatoa hajafanya video.
King Kiba.
Huyo Kiba.
Unamwona ALIKIBA yuko vizuri kwa sasa kwenye game kweli mzee baba? Baada ya kuziona hizo ngoma zake mbili.
Unajua yule msanii na anapitia changamoto nyingi na anaona majaribu mengi. Nahisi anafanya vizuri kwa sababu mimi na wewe tunamzungumzia, lakini kuna kitu ambacho anakifanya ili kuwaziba watu midomo.
Kitu gani ALIKIBA anafanya kuwaziba watu midomo?
Kwanza walimwambia kwanza, yani walikuwa wanaongea mtandaoni mpaka Uswahilini, hajui kucheza
ALIKIBA.
Kwa yeye anaimba nyimbo tu lakini sio mtu mchezaji. Kiba hapendi kuvaa. Yani anavaa yani kibaba yani. Yani avaa yani ile kishalo sana, nguo za kuchanika mara hivi, si unajua. Lakini sasa hivi sasa nilivyoona ni nyimbo zake hizi mbili alizozitoa hizi, kacheza na kavaa.
Ameona nini ALIKIBA hadi kaanza kucheza sasa hivi kwenye muziki wake?
Kutokana na watu ambao amewaweka kwenye crew yake. Kwa sababu ukiangalia watu waliokaa kwenye crew yake wote wanacheza dansa. Kwa sababu ukimwangalia kama Tuga, Tuga mimi namjua. Nimekaa naye Ukonga, kaanza kwenye dansi, kaja kwenye dansi mia mia. Na japo niko nasikia kipindi hicho nasikia chini, chini kwa chini kuwa ana undugu na Kiba. Lakini sasa hivi mimi naamini kweli ana undugu na Kiba kutoka na mwisho wa siku kumbe kaingizwa kwenye crew ya Kiba, kaaso, lakini mpaka kwa hiyo wale watu ambao Kiba ambao kawaleta kwenye crew yake wanajua kucheza afu wanajua kuimba. Sasa ili Kiba kwenda nao sawa wale watoto ili yeye abaki kuwa kaka, inabidi apambane nao, asurvive nao ili wale wadogo zake wasimwangushe na wale wadogo zake pia wasimchoke kaka yao. Na ndio maana sasa hivi Kiba sasa hivi utakuta sasa hivi naye anacheza. Unaona? Unamuona sasa hivi Kiba naye sasa hivi anavaa. Unaona? Ila mwanzo yule Kiba alikopo anaimba nyimbo za kufikisha ujumbe tu. Unajua tofautisha mtu ambaye anaimba nyimbo za kufikisha ujumbe, alafu mtu mwingine anaimba nyimbo za kucheza klabu wapi, unaona? Lakini sasa hivi sasa ninavyokuambia, kwa timu Kiba gari limewaka.
Kiba moto umewaka.
Moto umewaka sababu sasa hivi ngoma zake sasa hivi utasikiliza sasa hivi hata klabu watu watacheza, kwenye mashughuli watacheza, uswahilini watacheza, na kwenye magari tena mtu atasikiliza tena mpaka na usingizi utampitia, yani anakuta ile anaburudika yani kutokana anaisikia ile sauti ya long time ago, anaisikia tena ni bado inaendelea kufanyaje? Kufanya vizuri.
Ya King Kiba.
Huyo Team Kiba.
Mzee wa ye baba.
Yeah.
Mzee wa Cinderella.
Kitambo huko Cinderella. Sema kitu kimoja, mdogo wake sijamsikia, japo alikuwa anakuja vizuri, lakini mdogo wake bado sijamsikia.
Abdu Kiba.
Abdu Kiba msanii mzuri alikuwa anakuja, lakini nahisi nao pia maisha mazuri au star na kule kujiona sasa nipo katika level fulani ndio inawapoteza watu. Unajua ile ukishaongeza watu wa kukujua na ukishaongeza marafiki ambao wenye kipato, kama una akili unaweza ukafeli.
Ngoma ya Saluti ya ALIKIBA umeionaje?
Ile saluti ninayo humu.
Saluti.
Ile saluti. Bwana, ile ngoma bwana ile.
Piga saluti nini?
Bwana, kwanza sikiliza kwanza. Yule kwanza sijajua kwanza alifikiria nini kwanza.
Kuimba saluti.
Kwa sababu kwanza ukiangalia kwanza ile video yake yenyewe, wale wanajeshi kwanza wale sikujua kama yenyewe, nikajua labda wamechukua nani, wamechukua klipu ya vitani wameidumbukiza mule. Kumbe baadaye kuja kugundua wao wenyewe wamefanya maajabu yale. Nikasema ndio hicho ambacho niko nazungumzia mwanzo. Kuwa sasa hivi gari limewaka. Kwanza kashagundua mtu wa kufanya naye collab. Anajua nani fanya naye collab, mimi iti.
Sasa mbona kafanya collab na Rude Boy ambaye kashapitwa na wakati kwenye game?
Kuna ile kitu kinaitwa ujamaa. Alafu kuna kitu kinaitwa urafiki. Kuna kitu kinaitwa kujuana. Hivyo vitu vina changamoto sana katika maisha yetu. Wewe hapo mfanya muziki wa zamani, mimi naiti sasa hivi. Lakini wewe hapo ulipo inabidi sasa mimi mwanangu tunakaa sana, kuna ngoma hapa hebu tufanye. Japo wewe ngoma zako za kitambo afu hujai kuiti kwa sasa hivi. Lakini mimi naamua kufanya na wewe ngoma hivyo hivyo kutokana na nini? Tusiwapoteze mashabiki. Sababu kuna kitu kinaitwa mashabiki. Ili usimpoteze mshabiki, inabidi wewe hata kama uimbe nyimbo yoyote. Kuna mtu mmoja kama anaitwa Hussein Machozi. Hussein Machozi sasa hivi sio star, lakini alikuwa star kitambo hicho. Kadondoka tu juzi kati hapa, nilikuwa namsikia anahojiwa. Unaona? Na alivyoondoka kashaacha nyimbo hapa. Na mwenyewe anakuambia kabisa kwa nyimbo hii mimi nawapa nini washabiki wangu ili wasinisahau. Lakini sifanyi nyimbo kwa ajili ya kufanyaje? Ya kusikiliza eti show kwa eti njoo ufanye show sehemu fulani a. Kwa hiyo hapo hiyo ndio changamoto sasa. Ambayo msanii ambao utaki nani washabiki wako wakuache, inabidi sasa ufanye ngoma yoyote ile ili uwaachie raia wasikilize, ili mali sauti yako isifanyeje, kwa sababu kuna maisha ya kubadilika. Maisha baadaye ukibadilika, na maanisha ukitaka kurudi kwenye ngoma baadaye sasa washabiki wako unawakuta, lakini ukikaa kimya baadaye ukitaka kurudi tena, Tundamani, Chege, Juma Nature, kwa mwaka utakuta wanatoa nyimbo mbili, nyimbo tatu, hiyo kwa mwaka. Wanafanya hivyo kwa sababu gani? Washaondoka katika muziki wa kizamani, sasa hivi kuna vipaji vipya. Kwa hiyo wanafanya vile sio eti kwa sababu kuingiza riziki, wasiwapoteze washabiki wao. Na ndio maana utakuta sasa Tunda sasa hivi kasharudi. Je, angesema kitambo hicho angetulia, angeshawapoteza washabiki wake. Lakini akawa anaachia ngoma moja moja, washabiki wasiondoke. Sasa hivi karudi tena kwenye game. Anatoa nyimbo zake, vichupa vyake vikali. Washabiki wake bado wanampa respect.
Wanaosema ALIKIBA hajui kuvaa, inakuwaje hii? Havai kama msanii, ALIKIBA havai kama msanii. Wewe unaonaje hii?
Mapenzi alafu na utamaduni. Kila mtu ana utamaduni wake na crew aliyekulia nayo. Ushanielewa? ALIKIBA anavaa kawaida, lakini kuna kitu kinaitwa kwenda na wakati. Lakini ndugu yangu yule mimi namuona kama vile yani ipo sana kwenye ufaza.
Faza.
Yani faza. Unaona? Sasa tofautisha na faza afu muweke na mtu kama Diamond, yani damchanga, atakuchanganya. Unaona? Unaona eh? Diamond atafanyaje? Atakuchanganya sababu yule faza, huyu damchanga namba D wenyewe tunaita Kiswahili na namba D.
Sasa hivi ALIKIBA namba D.
Anajaribu sasa kwenda nao sambamba. Mfano mdogo, unaniona mimi? Mimi sasa hivi mimi faza. Ushanielewa? Lakini kuna namba D mtaani ambao nashindana nao na kula nao sahani moja. Sasa ili niweze kukaa katika crew yao, inatakiwa nifanyeje? Na mimi nijitahidi sasa ili niendane nao. Japo mimi nitakuwa faza, lakini nitavaa nguo kama wanazovaa wao ili nisiumbe. Na sio tena yule tena, sababu kuna nyimbo akaimba na Jux. Ile nyimbo aliimba na Jux kavaa nguo gani mule? Si ya kifaza. T-shirt yake nyeupe, sio yake ya kitambaa ndio ile ile. Lakini utakuta Diamond sini kavaa nguo hii, sini kavaa nguo hii. Kwa hiyo utakuta nyimbo moja kashavaa karibuni balo zima la nguo.
ALIKIBA
ALIKIBA nyimbo moja kashavaa nguo pea mbili, basi kamaliza.
Mchezo umeisha.
Hana mambo mengi kwa sababu alikuwa akiangalia yeye ni kufikisha ujumbe kwa raia, Sio mavazi.
Sio mavazi.
Lakini sasa kaja kugundua washabiki wenyewe sasa wanapenda muonekano, nyimbo na kucheza, vitu vitatu hivyo: muonekano, kucheza, ujumbe. Ndugu yangu akawa anafikisha ujumbe.
Sasa ili uweze kuwateka washabiki, kwanza tupia, pili wacheze, tatu nyimbo yako ina ujumbe, isiwe matusi.
Sawa, neno moja kwa ALIKIBA. Saluti imeshatoka. Neno moja kwa ALIKIBA.
Saluti imetoka. Neno ambalo mimi nampa ndugu yangu moja tu la ALIKIBA. Namwombea dua nyingi na namuombea maisha marefu.
Team Kiba.
Team Kiba apambane. Kama akachagua kuwa msanii, basi maisha yake yote yataishia kuwa msanii. Kama alikopo sio mtu wa kuchuja, basi hawezi kuchuja tena. Wale wale washabiki 10 alikopo nao, basi aendelee kuwapa vitu, wana thamani kwake.
Moja sana. Jina nani vile?
Samlito aka Kindamba.
Mbona kama kisia jina mzee?
Hamna, kwa sababu Kindamba unajua jina kubwa sana unajua. Alafu sisi watu wa watu, mimi niko na faza yangu hapa, tunazurura humu, ananitembeza humu. Kwa hiyo fresh, ananinunulia hapo jana anakuja kaniletea shopping unajua. Sasa hivyo, ila ndo Kindamba mtoto hapa.
Siku nyingine nitakupa fresh tu yani.
Bwana we.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.